Kwa kweli sikuwahi kutarajia Sudi, lakini watu wa karibu yangu na watu waliokuwa wanatamani kuniona kwamba ninasonga mbele na wakinisukuma katika tasnia yangu hii ya habari, walikuwa wananiambia kuna siku tunahisi tunakuona ukiwa umekaa sehemu fulani pale juu. Lakini unajua mtu anapokuambia hivyo unakuwa hauna maono, kwa hiyo unaona ni kama mazungumzo tu watu wanazungumza.
Mtazamaji, leo nataka kutambulisha naibu mkuu wa idhaa ya Kiswahili mpya, nikimwita hivyo Grace Kabogo. Grace amekuwa akifanya kazi ya uandishi wa habari katika tasnia ya habari kwa muda mrefu, utasikia hapa, lakini umuhimu wake ni kwamba Grace amekuwa mkuu naibu wa kwanza wa idhaa ya Kiswahili mwanamke. Unajua idhaa ya Kiswahili hii ina miaka takriban 60 sasa. Grace, kwanza nikupongeze kwa hili.
Nashukuru sana Sudi.
Katika safari yako hii ya tasnia ya habari, uandishi wa habari, ulidhani, ulifikiri siku moja utakuwa mkuu wa idhaa?
Kuwa naibu mkuu wa idhaa
Kuwa naibu mkuu wa idhaa?
kwa kweli sikuwahi kutarajia Sudi, lakini yote kwa yote wanasema kwamba Mwenyezi Mungu huwa anakupa kile kitu alichokuandalia bila mastahili yako. Kivipi Sudi? Unaweza ukajiona kwamba mimi siko tayari kupanda ngazi, nataka kupanda ngazi kadhaa pale mbele, lakini unahisi pengine labda haujaiva vizuri kwa ajili ya kupanda zile ngazi, lakini Mungu anasema muda umefika, ni sasa. Kwa hiyo panda ngazi, unaweza.
Watu wanaokutazama wanakujua Grace Kabogo, wewe ni mtu wa mitandao ya kijamii kwa muda mrefu, lakini wanajiuliza huyu Grace ametoka wapi wapi mpaka amefika hatua hii, amezuka tu.
Safari yangu ya tasnia ya habari Sudi ilianzia Radio Tumaini takriban miaka 20 iliyopita. Naweza nikasema kwamba Radio Tumaini pale St. Joseph Dar es Salaam ndio imenikuza mimi nikawa hivi leo. Lakini pia nimeshafanya kazi sehemu mbalimbali, nimeshafanya kazi na Sibuka TV na radio, nimeshafanya kazi na VETA Tanzania,
Ukiwa kama kiongozi katika nafasi fulani fulani.
meneja mahusiano wa VETA.
Sasa unajua sisi waandishi wa habari watu wanamfahamu Sudi Mnette, wakati mwingine wanajua na wenzake Sudi. Kwa mfano ukisema Sudi kafanya kazi ITV, Radio 1 kwa wakati fulani, basi wanajua watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi Sudi, ili mradi kulinganisha tu, huyu Grace unayemwona hapa alifanya na kina nani, alifanya na kina nani, kina nani.
Kipindi hicho.
Kwa mfano mimi binafsi nafahamu Grace kwa namna nilivyokufahamu mwaka 2009. Kwa mara ya kwanza tumefanya kazi nikiwa mwandishi wa habari mwanafunzi Deutsche Welle, lakini sikuwa na habari nyingi kuhusu wewe kabla ya hapo, ingawa nafahamu pia ulikuwa Radio Tumaini. Watu wa kada yako ni kina nani, au watu waliopita katika mikono ya Grace Kabogo?
Nimefanya kazi na watu wengi, lakini kwa uchache tu kwa wanaomfahamu Regina Mwalekwa, sasa hivi anatumia Regina Mziwanda. Nimefanya kazi na kina Tom Chilala, nimefanya kazi na akina Victor Robert Wile, akina Martin Kuhanga, akina Jodet Dominic, manake yeye alikuwa na sauti kidogo ya kipekee pekee, bila shaka ndio maana alikuwa anajulikana zaidi kutokana na sauti yake. Kwa uchache tu hao ndio watu ambao nimeweza kufanya nao kazi Radio Tumaini.
Mtazamaji katika kanda ya maziwa makuu, nikwambie tu Grace anaowataja ni watu kutoka Tanzania akishughulika au akifanya kazi katika kituo cha radio na upande mwingine televisheni cha Tanzania, Radio Tumaini ikifahamika hivyo. Hawa uliwataja walikukuta au uliwakuta?
Nimewapokea wote hao.
Kwa wanaofahamu tasnia ya habari kwa Tanzania, niseme hivyo, pengine wataweza kupiga na kufanya ulinganifu kama umemwona Regina na umemwona pengine nayemfahamu mwingine Sebastian Maganga maarufu huyu, kiongozi Clouds FM pale.
Sebastian Maganga, bila shaka Sebastian Maganga.
Kwa hiyo anachokifanya basi mwenyeji wake Radio Tumaini alikuwa Grace Kabogo. Tuko katika zama za kidijitali sasa, na sasa una dhamana kubwa wewe na wenzako. Nikisema wenzako kwa maana ya kwamba chini ya uongozi mpya wa DW Kiswahili Daniel Gakuba, kuna manaibu wawili pamoja na Grace yuko Idi Sesanga. Kipindi hiki cha kidijitali, ipi mipango yenu, zipi fikra zenu kuhakikisha kwamba chombo hiki pamoja na yale ambayo yamekuwa yakifanyika kwa muda wote kinasonga mbele?
Sudi, hatuwezi kukataa kwamba kijadi redio ni muhimu na umuhimu wake hauwezi kubadilika leo wala kesho. Lakini tunafahamu kwamba siku zinavyozidi kusonga ulimwengu unabadilika. Hivi sasa tuko kwenye ulimwengu wa kidijitali na kundi tunalolilenga hasa la vijana Linaegemea zaidi huko kwenye mitandao ya kijamii, kwenye ulimwengu wa kidijitali. Kwa hiyo tutaendeleza kuwaleta karibu wasikilizaji wetu na wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii, kuwaona wawe sehemu ya familia ya idhaa ya Kiswahili DW, wawe kama sehemu ya familia yetu, na kuhakikisha kwamba yale yote wanayoyataka wanayapokea katika viganja vyao. Maanake sasa hivi kila kitu kinapatikana katika kiganja. Lakini vile vile pia kingine ambacho tunafanya kutoa nafasi kwa wafanyakazi kuonesha uwezo walionao, kuwapa fursa ya kuonesha vipawa walivyonavyo, ubunifu walionao. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba idhaa ya Kiswahili ya DW inasonga mbele. Sudi.
Grace, nataka utembee kidogo na kisha unieleze wewe ni nani. Watu wanakufahamu kwa kukusikia kwa muda mrefu katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia kukuona katika mitandao ya kijamii, hiyo ya kibinafsi. Una wafuasi wewe katika Instagram, Twitter na kadhalika bila shaka.
Kidogo.
Na hii ndio wakati wake, bila shaka utaendeleza. Utatueleza wewe ni nani wa kufahamu kinaga ubaga. Haya, sasa tueleze, ukumbi ni wako.
Mimi ni mama wa familia mwenye watoto wawili, ninaipenda kusoma vitabu, ninapenda kusafiri, lakini ninapenda kujifunza kila siku.
Mwisho kabisa, waandishi wa habari mara nyingi hawapendi kuhojiwa, lakini nyinyi ndio mabingwa wa kuhojihoji. Watu wanaotaka kufuata nyayo zako, watu wanaweza kupata hamasa, maana Grace Kabogo amefika hatua hii, pengine kipi cha kufanya wanawake, wasichana ambao wanaingia katika tasnia hii ya habari na katika taaluma nyingine?
Ninachoweza kuwaambia ni kwamba wanapoingia katika tasnia hii ya habari, waingie wazima wazima, waichukulie hii kama kazi ambayo ni muhimu sana, kazi ambayo wasiichukulie kwa mzaha, kwa sababu mimi sikuwahi kuichukulia kwa mzaha hata mara moja. Wajue kwamba kila kitu kinawezekana. Maanake mara nyingi inasemekana kwamba ni mwanaume ndo anakuwa anaweza kufanya kitu fulani, wanawake kidogo tunapelea pelea, lakini yanawezekana kwa sababu kama mmoja anaweza akafika hapa sehemu nilipo, bila shaka hata wewe unaweza ukafika. Kwa hiyo nakutia tu moyo, usikate tamaa, kikubwa ni kufanya kazi kwa bidii na kujituma.
Mwisho, manake maswali, swali moja linaanzisha lingine, tuseme tunataka tuhitimishe sasa. Wewe unategemea kupata wasikilizaji zaidi na zaidi, manake kama mtu akusikilizi Grace, unafanya matangazo yako, basi unakuwa umefeli, na wasikilizaji ni wabia muhimu au wadau muhimu kwako katika maisha yako ya kila siku. Kipi unachoeleza wasikilizaji katika kanda ya maziwa makuu? Unasikilizwa na unatazamwa kwa mfano Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda na kwenu Tanzania. Neno lako la mwisho kwao.
Napenda tu kuwaambia wale wote wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii, wasikilizaji wetu, kwamba tuko hapa kwa ajili yao na tunahakikisha kwamba tutawaletea mambo mazuri, hatutawaangusha kwa sababu idhaa ya Kiswahili ya DW bila nyinyi sisi ni bure kabisa.
Mtazamaji, nirejee tena kwako. Nilikuwa nikizungumza na naibu mkuu wa idhaa mpya ya Kiswahili Grace Kabogo, ambaye amepata wadhifa huo hivi karibuni. Nimesema ni muhimu uweze kumtambua na kumfahamu. Mengine mengi zaidi utayajua katika mitandao ya kijamii, kwa sababu wigo wa DW uko wazi kwenye Instagram, uko wazi kwenye Facebook na kwingineko katika mitandao ya kijamii, na unaweza kutusikiliza katika redio moja kwa moja, ukahoji, ukapiga simu na mambo mengine. Grace, nikutakie heri katika majukumu yako haya mapya na nikutakie heri katika kazi yako hii mpya kimsingi ya unaibu mkuu wa idhaa.
Asante sana Sudi, nashukuru.